Nyinyi siyo baraza la CCM. Kataeni kutumika na CCM. Sisi ni Watanzania, sisi ni wananchi. Mnaowaona hapo mbele yenu ni wananchi ambao wamekuja bila kusombwa na gari lolote, bila kupewa pesa, na kama tutachangia tone tone hapa, basi wananchi hao hao ambao mlikuwa mnawakataza kufika kwenye mkutano huu ndio watakao tuchangia huu mkutano. Sasa nyinyi polisi, kupitia mkuu wenu wa polisi, tunalaani vikali vitendo kama hivyo. Lakini la pili, mnapoona Chadema tupo barabarani, tumekuja kuhubiri haki, tumekuja kuwasemea wananchi. Wananchi, mnajua haki zenu, mnafahamu kwamba kila mmoja wenu hapa ana haki ya kuishi, ana haki ya kuishi bila kubugudhiwa. Kila mmoja wenu ana haki ya kumiliki mali bila unyang'anyi, bila kubugudhiwa. Kila mmoja wenu hapa ana haki ya kuelimishwa. Sasa kile ambacho walikuwa wanakifanya polisi ni kinyume na katiba ya nchi. Sisi kama Chadema tumekuja kuhubiri hapa, tumekuja kuelimisha wananchi kuhusu haki zao, lakini pia kuhusu katiba. Ajenda namba moja ya Chadema ni katiba mpya. Ya pili ni Free Tundu Lissu. Ninaposema katiba mpya, mseme Free Tundu Lissu. Sasa wakati huu nataka niwasikie wanaume mkiitikia katiba mpya, katiba mpya. Wote mnafahamu kwamba mwenyekiti wetu Mheshimiwa Lissu yupo gerezani kwa zaidi ya mwaka sasa, si ndio? Nyinyi mnaumia, hamuumii na hali hiyo? Mnaumia.
Okay, welcome and welcome again. Do you know that in our neighboring country Tanzania tuko na binti shupavu na mkakamavu kama Edwin Watenya Sifuna, hadi watu wanamuita ya kwamba yeye ndiye Edwin wa Tanzania? Tazama jinsi anaongea kwa ukakamavu, kisha nitakuja kwa uchambuzi rasmi.
Nyinyi siyo baraza la CCM. Kataeni kutumika na CCM. Sisi ni Watanzania, sisi ni wananchi. Mnaowaona hapo mbele yenu ni wananchi ambao wamekuja bila kusombwa na gari lolote, bila kupewa pesa, na kama tutachangia tone tone hapa, basi wananchi hao hao ambao mlikuwa mnawakataza kufika kwenye mkutano huu ndio watakao tuchangia huu mkutano. Sasa nyinyi polisi, kupitia mkuu wenu wa polisi, tunalaani vikali vitendo kama hivyo. Lakini la pili, mnapoona Chadema tupo barabarani, tumekuja kuhubiri haki, tumekuja kuwasemea wananchi. Wananchi, mnajua haki zenu, mnafahamu kwamba kila mmoja wenu hapa ana haki ya kuishi, ana haki ya kuishi bila kubugudhiwa. Kila mmoja wenu ana haki ya kumiliki mali bila unyang'anyi, bila kubugudhiwa. Kila mmoja wenu hapa ana haki ya kuelimishwa. Sasa kile ambacho walikuwa wanakifanya polisi ni kinyume na katiba ya nchi. Sisi kama Chadema tumekuja kuhubiri hapa, tumekuja kuelimisha wananchi kuhusu haki zao, lakini pia kuhusu katiba. Ajenda namba moja ya Chadema ni katiba mpya. Ya pili ni Free Tundu Lissu. Ninaposema katiba mpya, mseme Free Tundu Lissu. Sasa wakati huu nataka niwasikie wanaume mkiitikia katiba mpya, katiba mpya. Wote mnafahamu kwamba mwenyekiti wetu Mheshimiwa Lissu yupo gerezani kwa zaidi ya mwaka sasa, si ndio? Nyinyi mnaumia, hamuumii na hali hiyo? Mnaumia sana, si ndio? Kwa hiyo kwa dakika moja Tutamdai mwenyekiti Tundu Antipas Lissu kwa kusema Lissu, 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 ili message imfikie Samia, message iwafikie hawa wadhalimu chama tawala CCM. Haya, kwa dakika moja. Lissu, Lissu, Lissu. Kamera geuzeni. Lissu, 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 Lissu. Lissu, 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 Lissu. Asanteni sana, asanteni Masasi na imani.
Okay, swadakta mtazamaji mpendwa, nafikiri u buheri wa afya mahali ulipo, na ambatana nami hadi tamati nikiwa wako mtangazaji ama mchambuzi wa siasa nchini Afrika, MIKEANN'S Reaction. Na iwapo ni mara yako ya kwanza kujiunga nami, naweza sema tu u mahali panapofaa, naweza kufanya vitu vitatu tu vya dhamani kwangu. Cha kwanza, bonyeza hiyo alama ya kengele unaiona kwenye screen yako, ibonyeze. Cha pili, nenda pale kwa comment section mahali wameandika comment, kisha andika tu chochote ambacho unafikiria kwenye hii video na popote ambapo unanitazama. Cha pili, uweza tu kupenda video yangu, yani kwa lugha ya Kimombo ni kwamba uweza kulike video, kisha itakuwa ya baraka sana, kwa sababu hapo utakuwa ushani support kwa kile kitu ambacho nakifanya. Ukishafanya hivyo, kwa hakika utakuwa unapata video zangu kwa wakati, na nitakapo tu nachapisha video nawe utakuwa moja kwa moja unazipata. Bila kupoteza muda wowote ule, wacha tukaende Tanzania tukachambue siasa za kule. Okay, swadakta na karibu tena. So guys, sijui kama umeona kwamba kuna binti ambaye ni mkakamavu na watu wanaweza kumfananisha na Edwin Sifuna wa Kenya. Na Edwin Sifuna, ukiangalia siasa zake amekuja kuwa mtu shupavu na mtu mkakamavu sana kwa huu muda mchache ambao ameingia kwenye ulingo huu wa siasa, sawa sawa na huyo binti wa Tanzania ambapo amekuwa akiweza kushtumu serikali iliyopo, yani serikali ya Samia Suluhu Hassan kwa kusema ya kwamba ni serikali ya ukatili, serikali ya ukoloni mamboleo na vitu vingine vya dhuluma ambavyo vinafanyika kule. Na ukiangalia hata maongezi yake, ni mtu ambaye anatetea chama kikuu cha Chadema na chama ambacho kipo kwenye opposition ama wapingaji wakuu wa serikali ya Samia Suluhu Hassan. Binti huyo ajieleza wazi ya kwamba Tanzania bado ipo kwa ile nyakati ama zile nyakati za kitambo, kwa zile nyakati za ukoloni mamboleo. Nikizungumzia suala la ukoloni mamboleo, nasema ya kwamba huenda tukawa tulipata uhuru, lakini vitu ambavyo vinafanyika ni sawa na vile ambavyo wakoloni walikuwa wanatufanyia kabla hatujaweza kupata uhuru wetu kama wana Afrika. Na hapo ndipo ameweza kuzungumza na akasema ya kwamba taifa lahitaji tena kukombolewa, taifa lahitaji tena liweze kupata uhuru kwa mara ya pili. Unajua ni kwa nini anasema hivyo? Ni kwa sababu kwa kuweza tu kuchambua utaweza kubaliana nami ninaposema ya kwamba vitu ambavyo vinafanyika Tanzania hawajaweza kupata ule uhuru wa kujieleza, uhuru wa kuzungumza, uhuru wa kukua na kile yani kwa kilugha Kiingereza wanasema kwamba right of expression. So they don't have that rights of expression what they have in Tanzania. If you express what you have, believe me or not, you can be arrested. And that's why that strong girl saying that we need someone who can fight. And I think that if that girl can get support 100%, I want to assure you that That girl was strong enough to make Tanzania to move ahead because the main problem that Tanzania they had, they crying each and every time to make sure that the opposition leader Tundu Lissu being released on jail, because Tundu Lissu alikamatwa na hadi wa sasa, as we are talking now, Tundu Lissu ako under uangalizi mkuu wa polisi, yani yupo ndani kwa madai ya kwamba kusurutisha taifa nzima la Tanzania. Na lingine ni kwamba huyo binti amesema ya kwamba wanahitaji wapate mtu sawia na Tundu Lissu ambaye alikuwa mkakamavu, alikuwa mtu ambaye hamuogopi mtu na alikuwa mtu mchapakazi na pia alikuwa mtu wa upendo. So ukiangalia hizo those qualification of Tundu Lissu, it seems like Mama Samia Suluhu Hassan ana lack hizo qualification, na ndiposa utaweza kuona kwamba wanasurutisha sana Tundu Lissu aweze kuachiliwa. Wengine wanasema kwamba mama ni mtu ambaye ana utu na palipo mama hapaharibiki neno, na mama ni mtu wa watoto wengi na ni mtu ambaye ana utu na huruma, lakini imekuwa ni kana kwamba ni kinaya na matarajio ya Watanzania, kwa sababu kulingana na mambo yanavyoenda wanajutia ni lipi walilolifanya, ni kwa nini wakachagua, ni kwa nini akawa ni yeye. So swadakta kwa kunitazama mahali ulipo, hongera binti, uweza kusukuma gurudumu la siasa nawe utafika kwenye ndoto zako. Swadakta wako MIKEANN'S Reaction, mahali pema ulipo, wacha Mungu akakutende mema kwa kuweza kusubscribe, kulike na pia comment kwenye video zangu. Shukran.